Na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika makala hii ikiwa ni kufuatia kwa sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ni maandalizi ya sherehe hizo katika usiku huu kuamkia tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022. Si hayo tu, kamera ya Baraza la Mji Wete iliweza kufunga safari katika maeneo tofauti na kuwatafuta waasisi na wazee ambao waliweza kuyashuhudia mapinduzi hayo.
Jina langu ni Sanifu Ali Hamisi Kangagani. Kwa upande wa mapinduzi, kwa kweli nakumbuka vizuri sana sana sana. Awamu ya kwanza ni vile kujikomboa, ni faida zake. Tumefaidika kupata elimu bure, lakini si hilo tu, matibabu bure. Hizo ni faida. Tuko huru, tunakwenda anapotaka. Historia hii kwa kweli maisha duni, usione leo hii kwa kweli maisha duni, tawaliwa. Ilikuwa hatuna power, hatuna mamlaka ya aina yoyote. Wa kisultani, pata elimu, tumepata maendeleo, tumepata mabarabara, tumepata ardhi na kadhalika na kadhalika. Ilikuwa yote hatunayo. Afro Shirazi Party ndio leo iliyokomboa. Kaja Mzee Karume hapa Kangagani, namfahamu vizuri sana. Alikuwa shupavu, alikuwa ni mwerevu, katufikisha hapo. Alikuwa ni mwerevu kwa sababu nilikuwa tunazungumza naye pamoja, tunazungumza naye kabisa, hakuna ubaguzi. Usiombe kutawaliwa. Tafadhalini, tafadhalini vijana, tusipendelee kutawaliwa. Haya yote wasemayo ni si kweli. Ni watu watafuta madaraka tu. Hakuna kitu kibaya kama kutawaliwa jamani. Kutawaliwa ni utumwa, kutawaliwa ni unyonge, kutawaliwa ni ufisadi. Huna lako. Hata ardhi tulitawaliwa, hata ardhi tulitawaliwa, mashamba twakichukua twatakapo.
Langu Fatuma Sharifu Machano, nakaa hapa Kangagani. Kuwa kwenye hali ngumu sana na wazee wetu, enzi ya wazee wetu. Tena ikapinduliwa serikali, mpaka sasa hivi tulea wanetu vizuri, alhamdulillah, mpaka tumfikiria hapa. Faida za mapinduzi ni twapata wenetu kusoma bure, na hospitali twenda tunazo kila vituo vya mjini na vijijini, na maji alhamdulillah, umeme tunao kwa Mungu na mtume na faida za mapinduzi. Twajiandaa kwa Mwenyezi Mungu atujalie tufanye sherehe zetu salama usalimini na wenzetu. Shauri wetu vile vile rais wetu ajitahidi na wananchi wake ambao kama si wazee hatujue.
Yangu mimi ni Sharifu Maalim. Wasema kutafuta ukombozi wa mapinduzi, ni sisi tuliotafuta mapinduzi mpaka tukafanikiwa, tukapindua. Tofauti zetu kwanza, leo sisi tumepata elimu, tumesomesha watoto wetu, wamekuwa katika hali nzuri, wamepata neema mapinduzi. Twashukuru alhamdulillah rabbil alamin, tuko katika serikali ya mapinduzi. Mapinduzi tumepata dhiki kubwa mpaka tumekaa, tulipokaa tukaimu, tukaona sasa bwana si bora tupindue. Tukakusanyika kuleta mawazo, tukafanikiwa mapinduzi.
Mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, mimi wako ni Sada Saleh Kombo. Usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.